Karibu mtazamaji wa Mandai TV, sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Kiungo nyota wa Yanga kwa msimu uliopita Mukoko Tonombe ameweka wazi kuwa anapitia magumu ndani ya timu hiyo kwa sasa baada ya kutokuwa na uhakika wa kucheza katika kikosi cha kwanza. Tonombe aliweka wazi hilo baada ya kuandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao huonyesha kutokuwa na hali nzuri baada ya nafasi yake kucheza kuwa finyu. Ujumbe wa Mukoko ulikuwa wa pande tatu. Moja, kuwashukuru wa Tanzania na wanayanga kwa kumsapoti toka amefika nchini. Ujumbe mwingine ulihusu nia ya kutaka kufanikiwa akiwa na Yanga, mwingine ukionyesha matumaini ya kushinda majaribu. Tonombe aliandika hivi: Asante sana Mungu wangu, kwani umenifanikisha ndoto yangu hapa Tanzania kuja kunipa vikombe vyote. Asante sana mashabiki wangu wa Yanga, natumaini bado hata maisha yamekuwa magumu, ila ninanufaika. Naamini na ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Mukoko kwa sasa anakabiliana na ushindani wa namba baada ya timu hiyo kusajili viungo Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Sasa utaweza kugundua ni kwa namna gani ambavyo Mukoko Tonombe bado ana imani kubwa na timu ya Yanga licha ya kutokuwa na nafasi nzuri ya kucheza mara kadha wa kadha. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV Online. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.